MVP, half man, half amazing. LilOmmy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni LilOmmy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Hongera kwanza, by the way, umeshinda tuzo ya kuwa muhamasishaji bora kutoka TFF, na nadhani ni tuzo ya heshima. Watu wengi wameweza kufurahia the way ambavyo umepata hiyo tuzo na kila kitu. Unajisikiaje kwanza kupata hiyo tuzo?
Nimeona heshima kubwa kutambuliwa. Nilifurahi sana.
Oh yeah. Maneno yamekuwa mengi though hapo katikati. Ulikuwa ukishindania hiyo category na Haji Manara, na watu wanafahamu Haji Manara naye ulikuwa ukishindania naye hiyo category, lakini wewe ukaibuka mshindi. Baada ya pale watu wakaanza kuona Bongo Zozo na Haji Manara, nani anastahili? Wakati unakutana na haya maneno ya watu kuanza kupima, wanakushindanisha wewe na Haji Manara, unayachukuliaje?
Pamoja na Masau Bwire, usisahau.
Yes, pamoja na Masau Bwire, yes.
Ile ilikuwa kama siasa fulani, unaona, kuwania tuzo, na mimi sio mtu wa siasa, unaona. Lakini siasa ya mpira, unaona, kwa basi napenda experience mpya mpya, nijifunze vitu, mambo mapya, lakini niliona heshima kuwania nao, maanake wote wakongwe kwenye kazi, wataalam sana, na Haji Manara ni rafiki yangu, tunalingana umri kabisa, yani tulizaliwa mwezi mmoja mwaka mmoja, namzidi siku 7 tu, na
Mambo mapya. Yeah. Yeah. Kwenye harusi yake ulikuwepo pia?
niliongea kwenye harusi yake. Ni mtu mmoja namheshimu sana, kazi yake nisingeweza hata siku moja, hata kufanya kazi siku moja, kwa sababu anatukanwa sana yule. Kazi yake.
Ni ngumu sana.
Mimi sipendi hata kusemwa. Mimi niko sensitive sana, unaona?
Very sensitive, eh?
Sensitive. Hata mtu anaandika jasusi, kazi zote nafanya anaandika jasusi na block.
Eh.
Mimi kila siku nikiamka kwa sababu mimi natoa burudani bure, natoa hizi video, mimi nasafiri dunia na nikienda badala ya kutoa kwa lugha ya Kiingereza ili nilipwe na YouTube na ma advertisers kwenye YouTube, natoa, nazunguka, naenda nchi natoa maarifa kwa lugha ya Kiswahili ili watu wa Tanzania wasafiri kupitia megabyte, na megabytes kama sisi tunavyofanya na kina Drubinski wanavyosafiri dunia nzima.
Kazi yako ni kublock tu. Fujo isiyoumiza. Wajifunze.
Tunaweza kusafiri bila kuondoka, vlogging.
Na kufanya hizo vlogging na kila kitu.
Mimi nafanya kwa Kiswahili. Mtu anaanza kunisema kuniita mimi jasusi na block, then ghafla anarudi pale anasema, mbona simuoni Bongo Zozo tena?
Una block.
Shauri yako.
So Haji Manara anaweza hiyo.
Haji Manara ndio yeye utendo wake, maarufu yake, bila hiyo kutia chumvi, kuongea vile anavyoongea, yani asingekuwa maarufu vile, lakini maarufu sana mara 20 kuliko mimi. Mimi nachanganya okay, kwenye Facebook 300,000, unaona, kwenye followers 300,000, kwenye Instagram 160,000, YouTube 30,000. Kumbe 500,000, nusu milioni. Haji ni milioni 3.5, unaona, ananizidi sana. Kazi kubwa sana alifanya.
Very, very positive. Nimeipenda sana. Wakati tunaingia kwenye hili issue ya uhamasishaji kwenye Taifa Stars, ilianza vipi mpaka leo hii unakuja unapata hiyo tuzo? Ni kitu ambacho umefanya tu kwa mapenzi yako, baadaye unakuja unapata tuzo na kinakuwa official kwako, unasafiri na timu na kila kitu, au ni kazi kabisa ambayo ulipewa?
Okay. No, hii sio kazi. Nilianza tu na kama ile experience niliyopata Misri.
Ni mapenzi tu.
Sasa vile vile napendwa sana. Yani inanipa, yani unapendwa sana na watu wote hivi, inanipa moto ile. Vile vile napenda kusafiri. Nisingeweza kwenda Cameroon hivi hivi kutembea kufanya nini? Nilienda Cameroon kwenye shindano la CHAN.
Yeah.
Nilikuwa na mechi za kwenda, nilikuwa na video za kupiga, hata nilikuwa na wale waandishi, tuliishi nyumba moja, Rama, Hillary huyu hapa na Mkazuzu, na mchanganya sana, unaona.
Huyo huyo, eh.
Tulikaa wote, unaona, tukapata marafiki. Sasa nilikuwa nafanya kwa mapenzi yangu, lakini hivi karibuni imeanza kuwa rahisi zaidi. Kwa mfano Asas, nilivyokuwa balozi wa Asas, Asas wananilipia Ndege za hapa na pale, za kwenda Pemba, za kwenda Arusha, wapi, wananilipia vizuri tu. Wanapunguza gharama. Kwa mfano nina shindano la ligi ya mpira pale Pemba, wanafadhili, kwa mfano wanatoa jezi kwa ajili ya zawadi. Kuna kampuni nyingine Oman, kuna mzee mmoja AQ mwenye Kilimanjaro Coffee ametoa shilingi milioni 6, unaona, kufadhili ligi yangu.
Okay.
Properties International wametoa shilingi milioni 4. Kuna kampuni ya maji inaitwa Canadian Water wametoa maji. Kwa hiyo watu wanapunguza gharama zangu,
Na unapata facilitation.
lakini umeuliza point nzuri sana. Pale kwenda Benin na kwenda mechi ya ugenini nililipia. TFF walitangaza kabisa. Tena niliandika barua kabisa, nilisema naomba msiniache, mnavyokodi ndege msiniache, naweza kulipa kabisa tiketi, unaona. Kwa hiyo wakadai ilikuwa dola 1200, ilikuwa gharama kidogo, lakini nikasema mimi kibiashara niko kwenye Bitcoin na nini, mambo yameenda vizuri, kwa hiyo basi siwezi kuendelea na kuhangaika hangaika wakati sasa ninazo za kutumia. Unaona? Si nisemaje, watu wengine wanafanya kazi mpaka siku za mwisho, mimi nafanya kazi, nilikazana sana kwa miaka 20, sasa hivi nazitumia, nikimaliza nitarudi kazini.
Okay. Vitu vinaendelea tena.
Napenda kusafiri, kwa nilipata ile chance ya kwenda Benin, kwa nikaenda na yule Liz, nilipenda sana vipaji vyake kucheza muziki, tukaenda wawili, nikanunua tiketi mbili, lakini 2400, ehe.
Okay. Dola 2400 hiyo.
Lakini uko raha sana kwenda, yani unaenda kama basi ya shule hivi, yani wote mnajuana, kuna wachezaji kina Samatta, Msuva, mnaongea fresh. Tulipewa hizi jezi za TFF na nilikuwa na pen tukasign wakasign hivi.
Yes. Nikasign kabisa.
Hata rubani wa hudumu walikuwa uwanjani na sisi, kwa walivyokuwa wanasema, kaa chini kwenye kiti, marafiki tu, wapi, unaona fujo, unaona.
Yeah.
Sasa safari hii ya Madagascar lakini inaonyesha kwamba silipishwi, unaona.
Umepata offer.
Naona nimepata ofa, lakini naona tunaenda Ijumaa, kama wananiacha nitarudi hapo kusema hawajanipa, lakini wanavyoongea hivi wananipa ofa.
Okay. Hawaja
Naona walivyonipa muhamasishaji bora, sijui wamekaa wanasema sawa, hatuwezi kumdai, hatuwezi kumdai sasa kwa sababu anahamasisha.
kumwacha.
Maanake wiki tulitoa wimbo ule wa Ibukeni, Ibukeni, ile nilitoa hela ya studio time kwa huyo mimi mwenyewe.
Yes. We mwenyewe.
Ehe. Napenda kuinua vipaji vya wanamuziki pia.
Ndio.
Kuna wanamuziki wana vipaji vingi sana, hawana hela. Kwa nikigusiwa na muziki ya mtu nasema basi andika wimbo unahusu Bongo Zozo, Fujo Sumiza. Kwa kuna rapper mmoja Mex, Mex.tz, anajulikana Mex sana.
Yes, Max. Anafanya vizuri sana. Anachana sana, mbaya sana.
Yani yule sana.
The illest, the sickest, the dopest.
Yeah. Ehe. Sasa nilivyomkutana na nikutana hii mara moja na mimi nina masikio mazuri. Wanasema Saleh Jembe anasema una macho mazuri, unajua kuchagua wanawake na masikio unajua kuchagua muziki. Ehe. Sasa huyo jamaa akaanza freestyle.
Okay.
Akaanza freestyle, niliridhika na nilisema bwana mimi nakupa hela hapa sasa hivi, kuna siku nitaomba uandike wimbo. Ameandika wiki iliyopita, nilipiga voice note naye nisema nataka wimbo kwa hamasa ya Taifa Stars nini nini. Akaleta maneno nikasema naomba.
Kwa cost yako mwenyewe.
Yeah, sawa, yani studio time alijitahidi zaidi yeye, sifa kwake.
Sawa.
Manake ilikuwa hela ndogo tu, unaona. Sema hivi alivyotoa wimbo mzuri.
Yeah.
Nataka nimeshamwambia tukifuzu inabidi abadilishe isiwe sio specific kwamba tumefanya nini na nini, iwe wimbo wa Taifa Stars kabisa ya siku zote. Alafu nitaweka budget ya kutengeneza video, kwa sababu video nilitengeneza mimi mwenyewe na lakini mimi sio mtaala, yeah, nimeunga tu.
Nimeona umeitengeneza, umeiunga. Umeungaunga ile na nini.
Mimi nitaweka budget ya kutengeneza yenyewe, yani kwa sababu itakuwa wimbo ya kataa.
Okay.
Unaona?
We ni mdau mkubwa sana wa michezo, umekuwa ukifuatilia sana michezo, na mwanzoni hapo wakati tunaongea nilipenda point yako, wewe haufungamani, sio Simba sio Yanga, lakini kipindi kile ambapo Haji Manara ametoka Simba kuhamia Yanga, maneno yalikuwa mengi sana, na of course umemuongelea hapa, ni mtu wako wa karibu, mshikaji wako kwenye harusi yake uliongea na kila kitu, umesema anaongelewa sana vibaya kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa wewe uko very sensitive usingeweza. Ile move ya Manara kutoka Simba kwenda Yanga unaizungumziaje?
Sasa kwa mtu yani kitu kisichowezekana kasoro kwa yeye.
Ningechagua mtu mmoja duniani angeweza ni yeye. Sema naweza namtania, naweza kumtania. Kwa mfano kuna siku moja watu wanasema hivi hivi, tujenge sanamu yako lini? Unaona, ndio wanavyosema. Wanasema hatuja kujengea sanamu kwa sababu ya mandevu, ni sementi nyingi, unaona. Sasa katika kujenga sanamu, unaona, Uingereza unajenga sana sanamu kwa watu maarufu kwenye mpira. Una nje ya uwanja unakuta manager mmoja au mchezaji mmoja, Bobby Moore, wanaweka sanamu. Na hapa Tanzania ingekuwa wazo zuri sana nje ya uwanja kuweka sanamu za watu, lakini nimeona kwamba hawezi kuanza na sanamu yangu, unaona. Inabidi labda weke Samatta au Mzee Samatta au Manara, lakini sio Haji Manara babake, unaona.
Baba yake, eh?
Alafu mimi, alafu Haji. Sasa kwenye sanamu ya Haji sasa wasingeweza kuweka nje ya uwanja, wangeweka na gurudumu kidogo ili kuhamisha muda wote anavyohama, si ndio? Basi utani kama huu hapa. Kumtania rafiki yangu lazima nimtanie sanamu lake yame.
Kwa awe anahamahama na sanamu lake pia. Oh yeah.
Kumtania naweza kumtania kwa sababu rafiki yangu, mimi naweza kukutania, sisi tumeshakuwa marafiki, nitakutania.
Oh yeah. Yeah.
Lakini kusema ukweli ni mtu mmoja tu pekee ambaye ameweza kufanya ni yeye.
Hiyo movie hiyo.
Unaona, hiyo sema kuhusu Yanga na Simba, yani sijo, kwanza mimi siwezi kuchagua timu kwa sababu Waingereza hawachagui timu. Timu inakuchagua wewe, inategemea umetokea wapi.
Wewe, yeah.
Mimi nimetoka Norwich City, ni timu yangu, unaona. Nilitoka Iringa, timu yangu ni Lipuli, unaona. Kuna siku nilirusha video ya niliingia kidogo na hiyo siasa, nikataka kuangalia, nilikuwa Moshi, nikataka kuangalia mechi ya Norwich City, unaona. Nilikuwa sina jezi ya Norwich City, sasa rangi zetu ni ya Yanga, kwa nikanunua uzi ya Yanga, lakini nikafunika na nembo za Norwich City. Sasa nilichofanya pale, niliuzi mashabiki wa Simba kwa kuvaa uzi ya Yanga, na nikauzi mashabiki wa Yanga kwa kufunika nembo zao.
Yanga.
Kwa nikasema ui, siingii tena hata ile jezi ya Yanga, unaona, siwezi kutupa baada ya kutumia kufunika nembo. Nikampelekea Mama Jessica kwa sababu Mama Jessica ni mwananchi, unaona. Kwa nikampa Mama Jessica, lakini kuweka balance ile, unaona, tukamshawishi Miki awe shabiki wa Simba, unaona.
Okay.
Mimi haipendezi uwe pande moja, inakuwa kama kabila, ukabila, unaona. Bora uwe na utani. Napenda sana kuona kwenye zile mechi za derby.
Kuna utani kidogo nani?
No, napenda sana kuona mama mzazi ana Simba na mtoto ni Yanga. Inapendeza sana kusema okay, kuna utani wa jadi, si ndio?
Majadi, yes.
Manake mimi nimetoka sehemu za Uingereza ambazo watu wanauana, unaona, kwa sababu ya hiyo, unaona, ya upinzani, ushabiki, sawa, uliopitiliza Liverpool na Everton, unaona, au sawa kutania.
Eh bana. Ya ushabiki. Ndio ushabiki huo uliopitiliza.
Hata mimi timu yangu Norwich City, unaona, nina rafiki yangu moja ana akili timamu kabisa, yani sema hivi yuko Norwich na Liverpool na yani wewe timu yako Uingereza ni timu gani? Niambie. Na nakupa mfano timu yako Man U na hapa Simba Yanga.
Unataka Man U. Simba.
Sawa, wewe unakutana na shabiki mwenzako Simba, unafurahi. Unakuta kwamba ni Man U pia. Sasa hiyo ni rafiki kabisa. Sasa mtu kama mimi Liverpool na Norwich City, nani? Nani atakuwa rafiki yangu hapo? Unaona? Lakini kuna jamaa moja tulikuwa mzungu, tulikuwa kutoka Norwich, tulikutana hapa Iringa na Liverpool, safi sana, marafiki kabisa, Norwich na Liverpool. Lakini tunaongelea mpinzani wetu Norwich, Ipswich. Mimi naongelea vizuri tu, nasema basi ni majirani. Huyu mtu mzima mwenye akili timamu, yani kama amefyatuka hivi. Wewe sio Norwich City, wewe inabidi nitukane hapa. Anatukana kabisa. Huyo mtu mzima tu. Nashangaa hivi, yani umepitiliza.
Ushindani umepitiliza.
Uingereza siingie uwanjani, usiingie uwanjani. Mimi napenda kuangalia mpira hapa kwa sababu mpira hapa kuna upendo. Uingereza kuna ujeuri, unataka unatukanana, unataka kurushiana vitu. Siingi.
Imepitiliza hiyo. Kwenye mziki unafuatilia nadhani labda Bongo Flava, jinsi ambavyo miziki tofauti inayotoka mara kwa mara. Kwenye nchi ambazo umetembea huko, ushawahi kusikia wimbo gani wa Bongo Flava, wimbo gani kutoka Tanzania kwenye hizo nchi ambazo umepita, umetembea?
Sana sana Diamond. Unaona, nilikuwa Berlin, Ujerumani juzi tu, nikatangaza nipo tukutane wa Tanzania. Basi tulikutana watu kama watano sita hivi. Ilikuwa raha sana. Walisema twende out kwenye club ya Kiafrika, unaona. Na ilipendeza kwa sababu hao Waswahili walikuwa hawajuani mpaka mimi niwaite. Na mpaka leo tuliunga WhatsApp group, ni marafiki. Tulienda kwenye Africa club ya club.
Hiyo club?
Wakapiga Diamond haraka sana.
Okay.
Diamond ni balozi mzuri sana wa Kiswahili, balozi wa Tanzania. Yani anasikika sana. Mimi mapenzi zaidi kwa Alikiba, kwa muziki yake pia, kwa sababu tunaongea mimi na yeye, unaona, ni mtu, yani mtu wa watu yule, unaona.
Okay, mnaongea na Alikiba. Yeah.
Hata nilirusha nilikuwa naimba Bwana Mdogo.
Bwana Mdogo, yes. Nataka uniimbie pia hicho kipande cha Bwana Mdogo hicho eh.
Yani kuimba anavyodanganya, anaipenda sana anavyodanganya, nitakupeleka Ulaya, sijui nini. Napenda mimi ninavyodanganya wanawake hapa, nitakupeleka Ulaya. Unaona, kwa nilipenda vile, lakini kuimba ile Bwana Mdogo ile angebadilisha kuwa Bongo Zozo hivi sasa.
Okay. Aha. Lakini si mshikaji wako umesema Alikiba mnaongea, umempa hilo wazo?
Lakini nilimpa wazo, akacheka tu, akacheka tu.
Okay. Okay.
Hata Diamond angefanya kwenye Baba Lao, alikuwa anasema baba lao nani, baba lao Bongo Zozo, baba lao, angeweka vizuri tu, lakini hakuweka.
Ukumwambia hiyo?
Sasa haongee na mimi, unaona, mimi nasubiri, unajua Alikiba akanitafuta mwenyewe akasema, Bongo Zozo nakupenda. Basi tukaanza kuchat, ndio niko naye.
Okay. Na ukiangalia the way ambavyo umesema ukienda hizo club za huko nje unakutana na miziki ya Bongo Flava, watu wanasikia,
Tunakutana na Diamond Platnumz, unajua sio Diamond, unasikia Diamond tu za Ulaya.
unasikia na Diamond. Okay. Okay, kwenye hizo club ambazo ukienda huko ukiwa unasikia hii miziki yetu, watu wanaongeaje? Yaani wao wanauchukuliaje mziki?
Wanapenda wao ndio wanaomba. Pale Ujerumani ulizani wa Tanzania waliomba. Wanaomba watu wa Sierra Leone sana, wanapenda sana. Na mimi ni marafiki pale West Africa ndio wanataka Diamond.
Okay, I like that.
Hata Max TZ anasema anapendwa sana Sierra Leone.
Okay.
West Africa wanapenda sana music yetu.
Wanafuatilia sana. Okay. Ni chakula gani hapa Bongo wewe ni your favorite? Chakula gani ambacho wewe I like unakipendelea sana?
Ugali mnafu.
Ugali mnafu eh?
Ugali mnafu.
Unapenda hiyo urojo.
Orojo. Orojo nikapemba orojo. Mimi mtano nimeonja orojo kila sehemu, kwa Hababu pale, kila pale Machuman pale, najua uzuri wao na ubaya wao, unaona. Basi
Hiyo ndo chakula ambacho napendelea sana.
urojo, Yeah, urojo.
Ehe. Kuna kitu nataka uniambie. Huku kwetu Bongo mtoto akichapwa shule inakuwa ni issue. Na hapa kuna wakati mwenyewe ulisema ni mbaya sana kumchapa mtoto. Kwa Uingereza kule inakuwa ni kosa kabisa na kila kitu.
Kosa kabisa la jinai.
Yeah. Ndo kwa sababu hiyo ndo maana wewe pia uchapi mtoto?
No, hata kabla ilikuwa mi mwenyewe naona tu kwamba mtoto yani anakosa adabu kwa sababu anashindwa kuwasiliana. Na anashindwa kuwasiliana, hana uwezo wa kuwasiliana kama mtu mzima.
Wa kuzungumza, wa kujiexpress.
Kwa anaweza kuvunja kitu, anaweza kwa cha kufanya ni kufundisha, kukaa naye kumfundisha. Sema watu wazazi mara nyingi wamechoka, wanataka kumaliza kitu haraka, lakini wanavyomfundisha hivi kumchapa, unaona, wanamfundisha kwamba kama kitu kinakuzidi akili basi unamalizia kwa ujeuri, unaona. Wewe umeamua kuzaa watoto, unaona, kama wanapata shida, wakipata shida inabidi waelewe, wasaidie.
Yeah.
Kazi
Waelezee.
ya mzazi ni kusaidia kulea watoto, sio kutafuta mwafaka muda wote. Kuwaelewa wana matatizo gani, unaona. Mimi sijawahi kuchapa watoto wangu, sijawahi kuchapa mtoto wote, na watoto wangu wana adabu sana, unaona. Kwa basi sikubali kabisa.
That's it.
Kuna sisi vipindi fulani Iringa watu walikuwa nilikuwa nasikia, nilikuwa naingia kabisa nyumbani kwao zao kusema sio, nakataa.
Oh yeah. Okay. All right. Nyimbo zipi tatu za Bongo Flava sasa hivi unazipenda sana?
Bwana Mdogo, Utu, Baba Lao.
Utu. Baba Lao.
Baba Lao ya zamani kidogo.
Yeah, unazipenda.
Nilikuwa napenda ile Yeah, kuna vingine sema
Unaweza ukaniimbia hizo kidogo?
zile ngumu, sema.
Ipi ambayo unaweza kuimba?
Mi napenda za zamani sana, lakini za zamani kama Les Wanyika, unaona, mimi ni mtu mzima, napenda music za zamani.
All time kidogo.
Yeah, lakini zile kuimba hapana, naweza kuimba za usiku sana. Unataka niimbe nini usiku, unaona? Kuimba siimbi sasa hivi, unaona, lakini mimi sana sana kwenye Bongo Flava naona kidogo ziko unfair, eh?
Okay.
Kwa sababu kuna vipaji vingi sana, wana muziki wananitumia muziki yao. Kwa mfano kuna jamaa mmoja Morogoro anaitwa Makunga, hujawahi kumsikia, lakini alinitumia wimbo wake Mapenzi Si Uvita. Nikasema ajabu hiyo, ajabu sana, kwa nini hujaenea? Alisema sina hela. Nisema mbona umetengeneza music video kabisa, kwa nini haijaenea? Sina hela kuwapa radio ma DJ, sina hela kuwapa. Kumbe inabidi wape hela, kipaji hakikubebi chenyewe, hela. Unaona, kuna Bob Julie pale wa Moshi, naye namlipia studio time, anatengeneza wimbo wa Bongo Zozo, Fujo Siumiza, nyimbo nyingi sana natumia. Naye alikuwa anapiga harusi na Barnaba. Barnaba nimekuja kumjua juzi kwenye tuzo, alikuwa naimba kwenye tuzo.
Yeah.
Na alikuwa pale pale tulikuwa tunakaa wote, na nilivyochaguliwa ndio akanipa mkono, akanipa heshima. Sikumjua, ndio walikuja kusema huyu Barnaba.
Okay. Yeah.
Barnaba ni nani? Wee! Kwa nikampigia simu rafiki yangu Bob Julie. Bob Julie, nilimwambia Barnaba, unamjua Bob Julie, mwanamuziki wangu? Akisema namjua sana, tulikuwa tunaimba kwenye harusi pamoja. Sasa imekuwaje kwamba Barnaba ni maarufu sana na Bob Julie bado anaimba kwenye harusi? Unaona? Yani kuna kitu sio fair. Kuna kitu, ndio maana mtu mwanamuziki wowote namwambia ukiwa una kipaji, andika wimbo inahusu mimi au inahusu Taifa Stars, ambaye nikivutiwa, naweza kusema naweza.
Utaipromote tu. Alright. So guys, tumepiga mastori kibao na Bongo Zozo. Nadhani leo umefurahi, umesikia mambo mengi, umejifunza vitu vingi, umeweza pia kuelewa tofauti ya hizi tamaduni, safari yake, maisha yake na kila kitu. Lakini pia amesema kwa mara ya tatu ameitangaza leo hii exclusive ndoa yake na Mama Jessica, mzazi mwenzake.
Inabidi akubali, labda akatae.
Inabidi akubali. Sasa nasema umeitangaza leo hapa rasmi, au sio?
Inakuwaje? Nimtangaza, sijamwomba will you marry me bado. Inabidi nipige magoti ninunue Tanzanite moja, si ndio?
Sasa ongera Mama Jessica, na kama kuna chochote unataka kushare na mashabiki zako out there, kama una message yoyote kwa vijana out there ambao wanakuangalia, wanakusikiliza.
Sema inabidi akubali kwa sababu ndoa itakuwa bonge la ndoa hapa Dar es Salaam. Unaona, watu maarufu, ifunike ya Haji Manara.
Hatari hiyo eh. Ndoa ya mwaka hiyo. Oh yeah. Yeah.
Inabidi nishaongea naye, tuna kikao cha familia kila wiki, kwa niko natoa wazo.
Okay.
Mama Jessica, vipi, unaonaje tuelekee hapo? Kwa kidogo nimesikia ile hali, kwa hiyo inabidi nifanye proper sasa, ndio.
Okay. All right. Una message gani kwa vijana out there ambao wanakusikiliza sasa hivi, wanakuangalia right now?
Sasa message, nashukuru sana kwa majibu maswali yako kizazi kweli.
Kizazi sana.
Maana yake niliweza kutoa kabisa, yani kama mafunzo yangu kuhusu watoto, kulea watoto. Nimependa sana wewe ndio umefanya niongee hivyo. Ningependa sana kama kuna watu wangefikiria kabla ya kuchapa mtoto. Kusema hii hapa nachukua njia rahisi kutafuta mwafaka wa haraka, hapa simsaidie mtoto. Kumchapa mtoto sio kumsaidia, unajisaidia wewe mwenyewe, unaona. Kwa hiyo basi labda wakinisikilize waendelee kunipenda. Nashukuru sana, ninipa moto sana kuniendelea na hii hamasa na kuendelea kusafiri dunia na nikiwa na sindikizo nao.
Oh yeah. Yep. All right. E bana, nadhani umeenjoy, umefuatilia mambo mengi sana kuhusiana na Bongo Zozo na kakuachia message ambayo nadhani utakuwa unaifanyia kazi, au sio? Signing out, mimi ni the MVP, half man half amazing, LilOmmy, king of interviews, TZ most wanted. Make sure ume subscribe channel hii LilOmmyTV, gonga hapo chini subscribe, share pia kwa washikaji zako kwenye group za WhatsApp.
Na click the notification bell, muhimu sana.
You already know, click that. Na pia angusha comment, gonga like. Usisahau pia next video, next interview itakuwa ni ya kizazi hapa hapa kwenye LilOmmy TV. So subscribe guys. Until next time, we made it. Au sio?
Holla at your boy.
Fujo sio miza.
Kizazi sana. Ushindi.
Oh, asante sana.
Kizazi sana.
Asante.
You already know.
Asante. Unajua kuuliza swali, una bring out the best.
Yep.
Yeah.
Yep.
Umeridhika?
Ah, tuko poa sana. 1 hour boss. Eh? Sawa. Tumechapa 1 hour ya kizazi.
The LilOmmy Podcast. Turn it up loud.